Kuandika katika kitabu cha kumbukumbu kile kwa ajili ya Ephraim Kibonde. Na kwa kipindi cha miaka 10 ambayo Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete alikuwa madarakani, Ephraim Kibonde pia alikuwa ndani ya Clouds Media Group akiwa amejipambanua kama mzalendo wa taifa lake la Tanzania, na ndio maana watu wakubwa namna hii wanafika mahala hapa kwa ajili ya kwenda kumsindikiza. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiteta jambo na mkurugenzi Sheba Kusaga, na wakati huo huo Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiendelea kuandika katika kile kitabu cha kumbukumbu ya Ephraim Kibonde. Huyu ni Daktari Hassan Abbas ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambaye kimsingi ndiye msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yuko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naye hali kadhalika akiwa amefika hapa kwa ajili ya kuongoza umati huu kwenda kumsindikiza Ephraim Kibonde. Kule nje pia anaambiwa kwamba watu mbalimbali wanazidi kuwasili, lakini bado pia watu ni wengi ambao wako upande ule ambao nao wamefika hapa kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zao za mwisho kwa Ephraim Kibonde. Rais mstaafu anaonekana kwamba anaandika vitu vingi, pengine huenda ni kwa namna ambavyo alikuwa karibu na Kibonde ndio maana mpaka amepata kuweza kuandika maneno mengi kwa muda mrefu tangu ameweza kuandika mpaka sasa hivi, na maana ni kwamba anaandika vitu ambavyo pengine anamuelezea Kibonde alikuwa ni mtu wa aina gani. Nyuma yake pia akiwepo Mama Salma Kikwete, lakini watu mbalimbali pia wakiwa wanaendelea kuingia mahala hapa kwa ajili Haji Manara ambaye naye pia ni msemaji wa klabu ya Simba ya hapa jijini Dar es Salaam, naye akiwa amefika. Lakini wote hawa kwa namna moja ama nyingine walifanya kazi na Kibonde katika maeneo tofauti tofauti, ambaye alikuwa katika tasnia ya muziki alikuwa yupo kwa namna moja ama nyingine, katika michezo alikuwa yupo, tasnia ya habari ndio ambako alikuwa amejizatiti huko. Lakini vile vile shughuli mbalimbali za ushereheshaji Kibonde amekuwa wakiwa bado katika nyuso za majonzi, nao wakionyesha pengo kubwa ambalo linakwenda kuachwa kwa upande wao na Ephraim Kibonde. Ephraim Samson Kibonde ni muumini wa kanisa la Mashahidi wa Yehova ambao ndio wanaongoza shughuli nzima yote hii na pangwa na Mwenyezi Mungu. Inaonekana kupata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group Joseph Kusaga, pengine ni katika kujua tu kilichotokea hadi umauti kumkuta marehemu Kibonde, wakati alionyesha kuwa mtu mwenye siha njema, mwenye afya tele katika zoezi la kuhitimisha safari ya Ruge Mutahaba hapa duniani pale Kaziro Bukoba tarehe 4 Machi mwaka 2019. Daktari Jakaya Kikwete akiwa anasalimiana na watu mbalimbali, asalimiana na familia, Captain Gardner G. Habash, George Bantu kuwa mkoa wa Dar es Salaam, akiendelea kutoa salamu zake na sasa anachukua nafasi Kibonde. Lakini kwingineko pia Mama Salma Kikwete, mbunge wa kuteuliwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye Mrisho Kikwete, kama mnavyoweza kuona katika kudhihirisha kwamba Kibonde anaondoka, lakini nyuma yake akiwa ameacha watu wengi ambao